Swala linalozungumzwa sasa hivi ndani ya viunga vya Msimbazi, ndani ya wapenda soka wa Tanzania, mbele ya watu ambao wanapenda kuona mambo mazuri yakifanyika katika Ligi Kuu Tanzania Bara, katika mashindano ya kimataifa kwa kupitia wekundu wa Msimbazi Simba, ambao sasa hivi wanatakiwa kuwa na kocha mkuu kuelekea kwenye mashindano ya kimataifa, mfano kama ligi ya mabingwa, ligi ya Tanzania Bara kwa maana ligi ya NBC. Vyote hivyo vinatakiwa kuwepo na kocha. Ni mara baada ya Simba kuachana na kocha Roberto Oliveira almaarufu kama Robertinho. Sasa nikupe taarifa kuhusiana na kocha mpya wa Simba ambaye bila shaka bado 1% tu kukamilisha mpango mzima. Hapa namzungumzia Abdelhak Benchikha. Huyu ni moja kati ya makocha ambao wamejengea heshima kubwa kwenye soka la Afrika. Nakumbuka huyu ni moja kati ya makocha ambao wamefanya makubwa hasa na ile swala la kubeba ndoo ya kombe la CAF Confederation Cup. Utakuwa unakumbuka hawa ndo wapinzani waliokutana na Yanga akiwa na Usma. Mwisho wa siku sasa au unaweza ukasema USM Alger au unaweza ukasema Usma. Kwa hiyo huyu ni kocha ambaye Simba sasa wanaenda kumchukua. Inawezekana pia mvuto mkubwa wa kumtaka kocha huyo ni kwa sababu ya kumtoa kwenye fainali ya CAF Confederation Cup Yanga, na Simba ameona huyu bwana, huyu ni kocha ambaye anafaa sana. Hapa namzungumzia Abdelhak Benchikha. Huyu ni kocha ambaye anafundisha USM Alger ya nchini Algeria. Ni moja kati ya makocha ambao amejitengenezea sifa kubwa sana, na huyu kocha ana umri wa miaka 59. Kuna wakati ambapo nilizungumza na Ahmed Ali katika clip ambazo zimepita. Ahmed Ali alisema bwana, kocha huyo ambaye anakuja ndani ya wekundu wa Msimbazi ni kocha mwenye mafanikio makubwa, ni kocha mwenye utu uzima wake, yani ni kibabu, alizungumza hivyo, lakini akasema kwamba ni kocha ambaye yupo kwenye trend ya kufanya vizuri hasa kwenye mashindano ya kimataifa. Na ukiangalia kwa ukaribu kabisa ni kwamba kocha Abdelhak Benchikha aliachana na timu ya Usma Oktoba 9 mwaka 2023. Kwa hiyo mpaka dakika hii tunavyozungumza hana timu, yuko wazi kabisa, yuko tayari kutafuta kandarasi nyingine, na wakati bado hajaachia madaraka alikuwa na malengo mengi sana ya kufanya hivyo, na kuna kitu ambacho kilitokea kwenye lango la kuingilia, kwa maana ya kuingilia uwanjani. Kuna tuhuma ambazo zilimuhusu kwamba alimtukana mtu, ana tuhuma za kumtukana shabiki au mtu ambaye alikuwa karibu na lile lango, na baadaye hata video zikaja kuonekana, kitendo ambacho yeye alikuja kukikataa, lakini baadaye mwenyewe akaamua kujiuzulu kuifundisha timu ya Usma kwa maana ya USM Alger. Na sasa kocha huyo kama nilivyosema kwamba yuko free, yani ni free agent, ndio maana Simba nao wanamsaka ile kinoma noma ili aweze kutua katika viunga vya Msimbazi. Huyu ni kocha mwenye mafanikio. Nakumbuka wakati nazungumzia kuhusiana na Ahmed Ali, alizungumzia kwamba ni mtaalamu, ni kocha mwenye exposure, ni kocha mwenye mambo mengi ambayo yanaweza kuisaidia Simba kufanya vizuri. Mtaalamu wa psychology, mtaalamu wa hamasa, yani vyote hivyo akavizungumza. Na ukiangalia profile lake kama kocha Abdel Hak Benchikha, unaweza ukazungumzia kama ni kocha ambaye kapita kwenye timu kubwa nyingi sana, lakini nyingi sana zikiwa ni za pale pale kwa maana Algeria. Ukianza kuizungumzia kama CR Belouizdad ambayo alishawahi kuifundisha, pia MC Alger mwaka 2001, ni miaka mingi sana kocha huyo hapo. CR Belouizdad ilikuwa 1999 mpaka 2001, na akaja kuifundisha MC Alger mwaka 2001 mara baada ya kuachana sasa na CR Belouizdad akaanza kuifundisha MC Alger. Sasa baadaye akaja pia kuifundisha timu ya taifa ya vijana mwaka 2001 mpaka 2002, vijana chini ya umri wa miaka 23. Na kumbuka kwenye timu za taifa hapo hapo mwaka 2010 akaenda kuifundisha timu ya taifa ya Algeria. Lakini kitu ambacho alikutana nacho ndicho ambacho kilimfanya akaondoka mara baada ya kupigwa goli 4-0 na Morocco kwenye mashindano ya Africa National League ambayo alikutana na kipigo. Mwisho siku itabidi sasa atimliwe. Kutimliwa, lakini pia unaweza kusema alijiuzulu mara baada ya kula kichapo. Maana pia hata singejiuzulu pia angetimliwa tu. Lakini mwisho siku ni kuambie kuhusiana na ukiachana timu za taifa pia kaweza kushiriki katika kufundisha ligi za Uarabuni huko. Lakini katika timu ambazo ashaye kuzihudumu zaidi ya mara moja, hapa anaizungumzia CR Belouizdad ambapo ashaye kufundisha zaidi ya mara moja 2005, 2006 nadhani pia alishafundisha timu ya CR Belouizdad, lakini akaenda Uarabuni mwaka 2006, 2007. Lakini Club Africain ya nchini humo humo Algeria pia aliwahi kuifundisha 2007 mpaka 2009, na ndipo ambapo pia alishawahi kuifundisha Difa Al Jadid, Jadid ambayo alifundisha kuanzia 2013 mpaka 2014. Timu nyingine kubwa akaenda sasa kule Morocco ambako akaenda kufundisha Raja Casablanca, moja kati ya klabu kubwa sana Afrika. Na mwisho siku akaenda tena Libya ambako akaenda kukutana na Al Ittihad Tripoli kule Libya 2018 mpaka 2019. Akaenda kuifundisha RS Berkane, utakuwa unakumbuka RS Berkane inafika mpaka kwenye hatua kubwa za mashindano na utakuwa unakumbuka walifanya hivyo msimu wa 2022 wakifanya vizuri kwenye mashindano ya CAF Confederation Cup, lakini pia akaenda kuifundisha Usma kwa maana ya USM Alger mwaka 2022-23 ambapo alienda kuchukua kikombe cha ligi ya mabingwa ligi ya CAF, akaenda kuchukua CAF Confederation Cup mbele ya Yanga, utakuwa unakumbuka hicho kitu. Sasa huyu ni miongoni mwa makocha ambao wamefanya vizuri sana, na nikwambie tu ni moja kati ya makocha ambao walijinasibu kwamba atafanya vizuri na kwenye mashindano ya CAF Confederation Cup. Utakuwa unakumbuka, nakumbuka kitu kimoja tu, wakati wanacheza na ASEC Mimosas walivyoifunga kwenye hatua nusu fainali, wakati wanaelekea kukutana na Yanga, akasema sasa ndo wakati wa kubeba ubingwa CAF Confederation Cup, na mwisho wa siku akaenda kubeba. Pia akashinda CAF Super League, akashinda CAF Super Cup ambayo aliifunga National Al Ahly, na mwisho siku akabeba kombe hilo la CAF Super Cup akibeba kombe hilo mara pili. Na mwisho wa siku ni kocha mzuri sana, lakini changamoto ni kwamba kocha huyu huwa hakai kwenye timu kwa muda mrefu sana. Ni kocha mwenye kiburi, ni kocha ambaye anajiamini, ni kocha ambaye kwenye soka la Tanzania inawezekana akakaa ndani hata miezi 6 tu alafu akaondoka zake. Utakuja kuangalia katika timu ambazo amepita, hakuna timu ambayo amekaa zaidi ya miaka 3. Kama ni miaka 2 basi amejitahidi sana. Kwa hiyo mwaka mmoja ndo miaka ambayo mara nyingi anakuwa na saini. Huyu ndo kocha ambaye tunaona kabisa anaanza kuja kuifundisha Simba kwa 99% ndivyo ambavyo inazungumzwa. Mimi naitwa Lugano Israel. Asante sana kwa ambao una subscribe Value of Sports. Chao.